Nielewe nini kuhusiana na neno ustawi?
Aha. Tunaposema kwamba ustawi au ustawi wa jamii au tukianza na neno ustawi, ina maana ni kwamba ni kitu kilichoboreka, kitu kilichostawi, kitu ambacho au ni mazingira fulani ambayo ni watu wake wanaishi katika hali fulani ya utulivu, hali ya kupata zile huduma za kijamii, kwamba watu wanaweza kupata huduma za kijamii, watu wanaweza kuishi maisha bora.
Ndio.
Hapo ndo tunaweza kusema kwamba huo ni ustawi sasa. Ustawi uko katika nyanja mbalimbali, inaweza kawa ni kwenye kiuchumi, kisiasa, lakini pia kijamii, kwamba watu wameweza sasa kustawi vipi katika nyanja hizo mbalimbali.
Sasa jamii inakuwa imestawi.
Ndio.
Kuna msemo mmoja wanasema Wizara ya Ustawi inastawisha jamii. Inastawisha jamii kwa namna ipi?
Aha, tunavyosema kwamba jamii iliyokuwa na ustawi, kama nilivyosema kwamba tunaangalia kwamba sasa hii jamii inaweza kupata zile huduma mbalimbali za kijamii, mfano huduma za afya, elimu, huduma bora, labda tukasema labda zile huduma za msingi, kwamba hawa wananchi wanaweza kupata huduma bora za chakula, malazi, makazi, huduma nzuri za afya.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hapo ndo tunaweza kusema kwamba sasa hii jamii imekuwa na ustawi.
Nikurudishe nyuma kidogo, Mheshimiwa Mwanaidi Ali alisema kwamba ukatili wa kijinsia umekuwa ni tatizo sugu sana, pamoja na jitihada zote ambazo zimekuwa zikichukuliwa. Sasa before hatujazama zaidi kuhusiana na ukatili, ningependa kufahamu kwanza, mtu anaposema ukatili ama amefanyiwa ukatili anakuwa anamaanisha nini?
Okay, asante. Labda hapa kwanza nielezee ukatili ni nini.
Ndio?
Ukatili ni vitendo au ni kitendo chochote kibaya ambacho anafanyiwa mtu bila ridhaa yake, na kitendo hiki kinamsababishia madhara ya kimwili au ya kisaikolojia.
Ndio.
Ni kitendo ambacho ni kibaya, lakini mtu anafanyiwa bila ridhaa yake, na yule mtu mtenda hicho kitendo anatumia mamlaka au wale wadhifa aliokuwa nao, na ni kitendo cha nguvu ambacho sasa anamfanyia yule mtu, lakini madhara yake ni kwamba yule mtendewa sasa anapata madhara aidha ya kimwili au ya kisaikolojia.
Ndio. Ndio.
Huo ndio ukatili.
Kwenye ukatili kuna kitu kimoja nimekipata hapo, ni kwamba ili uwe ukatili ni lazima afanyiwe bila kuwa ama bila kutoa ridhaa yake yeye mwenyewe huyo ambaye anafanyiwa.
Ndio. Na ndio. Ni kweli kabisa.
Sasa vipi kwa mtu ambaye labda akili yake haijakomaa au hana uelewa kuhusiana na ukatili? Inawezekana akatoa hiyo ridhaa bila hata kujua kwamba anafanyiwa ukatili. So kama ambavyo umesema ni lazima atoe ridhaa yake.
Na yote hiyo tunaita ukatili kwa sababu yeye yule anayetenda hicho kitendo anakuwa anajua kabisa, kwa sababu hata ile njia aliyotumia ya kumrubuni huyu mtu, na kwa sababu alijua kabisa kwamba huyu mtu hana uelewa, lakini hiki kitu kinamsababishia madhara, huo moja kwa moja ni ukatili. Hata kama huyu atakuja kujua baadaye kwamba hakujua, ndio alitoa, labda alitoa ridhaa, lakini ile ridhaa kumbuka ni kwamba hakuwa na uelewa.
Ndio.
Lakini yule mtenda yeye alikuwa anajua kabisa kwamba anakwenda kufanya hiki kitu. Kwa mfano mtu anaweza akamrubuni labda mtoto, kwa sababu anajua ni mtoto, akili yake haijakomaa, akamfanyia kitendo cha ukatili, labda kumbaka, au labda kumgusa sehemu zake ambazo sio nzuri. Lakini huyu labda yeye amefanyiwa tu hivyo kwa kutojua, tayari huo nao tunauita ni ukatili. Hata kama anamdanganya mtoto twende sehemu fulani, ameenda, huo ni ukatili.
Ndio.
Ndio inaweza kukuta kwamba kwa mfano tunaona watu wengi wanafanyia ukatili wanafunzi.
Ndio.
Tunajua bado wale ni wengine ni watoto, anampeleka sehemu fulani, Anamfanyia vitendo ambavyo mwisho wa siku yule anakuja kujuta, vinakuwa na madhara, vinamwathiri kisaikolojia na kimwili, kati ya hivyo viwili, aidha kimwili au kisaikolojia. Lakini yote hiyo tunaona ni kwamba hakuwa na uelewa. Lakini huyu alitumia mamlaka aliyokuwa nayo, lakini pia akatumia nguvu aliyokuwa nayo kuweza kumfanyia huyu mtu hivyo vitendo. Tayari ule ni ukatili.
Na yeye atakwambia alikubali.
Sasa tunapofika kwenye hilo swala tunaangalia pia umri wa huyo mtu. Umeona eh?
Ndio.
Kwa mfano kama kuanzia miaka 18 na kuendelea, tunajua kisheria kwamba huyu ni mtu mzima kulingana na sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 ambayo imefanywa marekebisho mwaka 2019.
Ndio.
Kwamba huyu sasa ni mtu mzima, anaweza akatoa ridhaa yake. Hapo akitoa ridhaa hiyo tutasema hajafanyiwa ukatili kwa sababu amekubali. Ingawa na mtu mwingine anaweza akamrubuni mtu twende sehemu fulani akamfanyia kile kitendo ambacho hawakukubaliana. Sawa, huwa atakuwa amefanyiwa ukatili, lakini na hata lalamika na hata hatutajua kama huyu mtu kafanyiwa ukatili.
Ndio, ndio.
Lakini kuna ile ni mtu amemrubuni mtoto chini ya miaka 18, amempeleka sehemu fulani. Mfano, kuna watu wanawarubuni watoto wadogo, wanawarubuni watoto wadogo, wanafunzi, anampeleka gesti, anamfanyia kitendo fulani, lakini kile kitendo ambacho sasa kinakuja kusababisha madhara aidha ya kimwili au ya kisaikolojia, unaona?
Ndio, ndio.
Yule unakuta labda ni binti amerubuniwa, sawa, ameenda mwenyewe kusema kwamba alimvuta,
Amekubali.
lakini ni kwa sababu hapa tuangalie kwamba, hebu tuangalie kwanza na umri wake. Ni mtoto. Tunajua kwamba huyu ni mtoto, lakini hapo tunajua kwamba huyu ametumia mamlaka aliyokuwa nayo au ametumia nguvu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo huo moja kwa moja tunasema ni ukatili.
Mtu inawezekana anafanya vitendo vya ukatili pasipo kujua, yani yeye anachukulia ni kitu cha kawaida. Labda ungetupitisha tuelewe vitendo vya ukatili wa kijinsia ni vipi na vipi, au vina viashiria gani? And then huyo mtu ambaye anakuwa anafanya hivyo vitendo anakuwa anajua kabisa, yes, hapa nakosea au hapa nipo sahihi.
Tuna ukatili wa aina mbalimbali. Kuna ukatili wa kimwili, kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kihisia, kisaikolojia, umeona eh?
Ndio.
Na kuna mtu anaweza akamfanyia mtu kitendo cha ukatili bila kujua kwamba labda huwa hiki kitendo alichokifanya ni ukatili.
Ndio.
Kwa mfano kinamwathiri mtu kisaikolojia.
Yaani anaona kawaida tu aliyefanya.
Umeona eh? Yeye anaweza kaona ni kawaida, lakini je, yule aliyepokea au aliyefanyiwa hicho kitendo kikamletea madhara, kikamwathiri kisaikolojia. Umeona? Kwa mfano, kuna tabia ya mzazi, labda mzazi anaweza akawa anamuita mtoto wake, tumeona katika jamii zetu tunavyoishi, mtoto anafanya kosa, mama au mlezi, mama mzazi au anaweza kama mlezi au mtoto anamwambia mbwa wewe. Umeona eh? Au anamuita maneno ambayo katika jamii zetu tunasikia sana.
Ndio, ndio.
Anamwambia unajua wewe mtoto utakuwa mwizi sana wewe. Umeona eh? Au yani mzazi anamwambia mtoto maneno makali sana. Sasa yule mtoto mwisho wa siku yale maneno anayokuwa anaambiwa yanamwathiri kisaikolojia. Au mtoto amekosea, tunajua ni akili ya kitoto. Mtoto amekosea lakini unakuta anapata adhabu kubwa sana.
Ndio.
Mwingine unakuta mtoto alikuwa labda na njaa, amechukua shilingi 200 kaenda kanunua muhogo kala, lakini mama anapokuja anamwadhibu kwa kumchoma mikono. Tumeona vitendo hivi vikifanyika kwenye jamii zetu, au anampiga sana. Umeona eh? Kwa hiyo huu ni ukatili ambao pia amedhurika kimwili lakini pia na kisaikolojia. Yule mtoto katika kukua kwake hata kaa sahau kile kitu alichofanyiwa. Kwa hiyo ukatili kwa aina huko kama nilivyosema kwamba unaweza ukawa ukamwathiri, ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, lakini ambao nao pia unaathiri kimwili, lakini ukatili wa kisaikolojia. Kwa hiyo wote ni ukatili, na mtu anaweza akafanya kitu asijue kinakwenda kumwathiri kiasi gani huyu mtoto. Kwa sisi wataalamu wa ustawi wa jamii tumeona kesi nyingi ambazo wanafanyiwa hata watu wazima, sio watoto tu.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Unakuta labda kwenye familia baba yeye kila siku akija ni kumtukana mke wake, anamuita we mbuzi, we nini. Sasa ile kitu mwisho wa siku matokeo yake yanakuja kuwa mabaya, yanakuja kuwa sio mazuri. Umeona eh? Kwa sababu unakuta yule mama anaathirika, yani anaona ni kawaida.
Kweli kweli.
Umeona? Yani anaona ni kawaida, anaweza akafanya kitendo fulani kwa sababu mimi nafanyiwa hivi, basi ngoja nifanye hivi. Na matokeo ya kufanyiwa ukatili, mtu anakuwa na maamuzi hasi.
Umeona? Anaweza akachukua maamuzi ambayo sio sahihi kwa sababu tu ya kutokana na vile vitendo vya kikatili ambavyo amefanyiwa. Mfano, kuna mtu anaweza akafanyiwa kitendo cha ukatili cha kubakwa, sawa?
Ndio.
Sasa kutokana na kule kubakwa sasa, kwa sababu inamwathiri tayari pia kisaikolojia, akaja kuzaa mtoto ambaye hampendi. Yaani hampendi tu. Sasa unashangaa huyu mtu huyu kweli anazaa mtoto anampiga, anamtukana, anampa vitu vya ajabu, lakini kumbe anakumbuka vile vitendo, anakuwa analipiza kisasi. Yaani wakati mwingine watu wanalipiza kisasi kutokana na kufanyiwa ukatili, na ukatili aliofanyiwa. Umeona? Kwa hiyo unakuta anakuwa analipiza kisasi. Hayo ni matokeo ya ukatili. Yako matokeo mengi tu ya ukatili. Umeona? Ehe, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ukatili una athari nyingi kulingana na ile aina ya ukatili mtu aliofanyiwa.
Kuna ukatili ambao upo lakini hauzungumzwi sana. Nazungumzia ukatili sehemu ya kazi.
Ndio.
Na hiyo ni kuanzia kwenye kupata kazi na hata mara baada ya kupata kazi. Kuna ukatili wa kijinsia ambao huwa unaendelea pale, lakini pia jamii inachukulia kawaida, hauzungumzwi, ila upo.
Ni kweli ukatili maeneo ya kazi upo sana, na kama ulivyosema kwamba hauzungumziwi.
Ndio?
Hauzungumziwi lakini upo.
Ndio.
Tukiangalia mahala pa kazi inaweza ikawa pia ikawa ni kwenye jamii ambako ni nyumbani, lakini pia mahala pa kazi inaweza ikawa ni maofisini. Maofisini unakuta mara nyingi ukatili unaofanyika kama hivyo, ukatili wa kingono unafanyika hata kama kuna watu wengine hawatoi taarifa, lakini upo. Lakini pia ukatili mwingine ambao unafanyika mahali pa kazi, tukija majumbani. Majumbani ukatili huu unafanyika sana kwa hawa wadada wa kazi au tunawaita hawa housemates, house girl.
Ndio, ndio.
Ukatili huu unafanyika sana kwa sababu na penyewe ni mahala pa kazi. Ukatili unaofanyika ni mfano unakuta hasa hasa ule wa kingono. Ukatili wa kingono pia unafanyika, lakini pia wa kisaikolojia. Kuna watu wengine mtu anafanya kazi, unakuta dada amefanya kazi miezi 6 miezi mingapi, mwajiri wake anamfukuza bila kumlipa mshahara. Na kesi hizi tumekuwa tukizipokea sana. Wote ni ukatili mahala pa kazi. Na tunaposema pia mahala pa kazi, hata tunakuta ukatili unafanyika vyuoni pia.
Ndio.
Ukatili umekuwa tukiusikia sana vyuoni.
Na chuoni
Umeona? Na hasa kwa jinsia ya kike. Watoto wa kike wamekuwa wakifanyiwa sana ukatili. Lakini sasa ndio hivyo kwamba mtu labda kuna mfano mmoja mimi nilipata, dada mmoja alikuwa anatafuta kazi.
Ndio.
Ameenda kwa yule mwajiri, amemwahidi kwa bwana njoo siku fulani. Hiyo siku aliyokwenda akamwambia sasa unajua ili upate kazi bwana, hebu njoo sehemu fulani kwanza tuongee. Alipokwenda hiyo sehemu kuongea, kumbe anamtaka. Anamtaka kimapenzi. Sasa yeye akasema sasa hii wapi na wapi sasa.
Na aliomba kazi.
Aliomba kazi ofisini, ameenda ofisini akamwambia okay, tukutane sehemu fulani kwanza. Kumbe lengo lake alikuwa ni hivyo. Sasa mimi baadaye alivyokuja kunieleza nikashangaa mbona hakuna nafasi za kazi. Umeona? Lakini kumbe lengo lake yule of course hakuwa yeye mwajiri. Yeye alikuwa ni afisa utumishi.
Do.
Umeona? Afisa utumishi. Lakini ndio hivyo watu wanapata ukatili wa jinsia hiyo maeneo ya kazi. Lakini kuna wale ambao tayari wako kazini, wale ambao wako kazini mtu anafanyiwa ukatili wa kijinsia kutokana na hali yake au jinsia yake. Sawa?
Ndio.
Mtu anaweza akaamua tu akamtaka mtu, sio mwanaume tu kamtaka mwanamke, hata mwanamke kamtaka mwanaume.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo akaamua tu kumnyanyasa, kumfanyia vitendo fulani fulani ambazo sio vizuri kwa sababu tu ya yeye ana mamlaka. Kama tulivyosema, mtu anatumia mamlaka yake vibaya, yeye ana nguvu kwa sababu yeye ana nguvu.
Ana nguvu.
Kwa anatumia ile nguvu aliyokuwa nayo au yale mamlaka aliyokuwa nayo kutaka kulazimisha kumfanyia mtu kitu ambacho sio ridhaa yake. Umeona, hivi vitu vimetokea sana kwenye maeneo ya kazi.
Na mnapopokea kesi kama hizo, huwa mnawasaidia kwa namna gani waathirika wa hivyo vitendo? Lakini pia ni jitihada zipi ambazo maybe mmekuwa mkizichukua na mnaendelea kuzichukua kuhakikisha kwamba vitendo kama hivyo vinakoma kwenye jamii, lakini pia na sehemu za kazi?
Ya, tumekuwa tukipokea kesi hizo na mara nyingi kesi tunazopokea ni hizi za hawa wadada wanaofanya kazi za nyumbani.
Ndio.
Ehe, kesi ambazo ni za watoto hao mabinti wamefanyiwa ukatili wa kingono tumezipokea sana, na unakuta mwingine mpaka akapata ujauzito. Lakini hiyo tunasema kwamba alibakwa kwa sababu haikuwa ridhaa yake. Umeona? Lakini kuna wengine pia ambao wamekuja kuleta kesi kama hizo kwamba amefanya kazi muda fulani hajalipwa mshahara, umeona? Au unakuta mwingine analalamika kwamba sawa ni kwa sababu kutokana na tu shida aliyokuwa nayo, umaskini aliyokuwa nao, amekubali kufanya kazi kwa mshahara mdogo sana. Lakini mwisho wa siku anagundua hapana, hapa sio. Kwa hiyo unakuta wanakuja kulalamika hivyo. Kwa hiyo sisi hatua tunazozichukua, mfano mtu amekuja kama hivyo, tumewapokea mabinti wengi ambao walikuwa wanafanya kazi sehemu, amerubuniwa, amebakwa, amepewa ujauzito, sawa.
Ndio. Ndio.
Ehe, tunazipokea na tunachokifanya tunamuita yule muhusika, tunajaribu kuongea naye, lakini na kuchukua hatua za kisheria. Kwa sababu wengi unakuta ni tunasema ni hawa vijana wadogo, sawa, labda kuanzia miaka 15, 16, 17, bado sisi sheria ambayo tunaitumia ya sheria ya mtoto ambayo tunamhesabu mtoto ni miaka 18 na kushuka chini. Kwa hiyo unakuta wengi wanakuwa ni umri huo. Kwa yule mtu ambaye amemfanyia ukatili wa namna hiyo, lazima achukuliwe hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria, kupeleka polisi, baadaye mahakamani, basi sheria inachukua mkondo wake.
Kipindi ni Material 16 Podcast. Mimi naitwa Atanasi Mwile. Ukiniita Material 16 haujakosea kama ambavyo nilikwambia. Lakini pia nipo na mtaalamu kutokea ustawi wa jamii. Huyu ni afisa ustawi anaitwa Kagemulo Runyoro, na tunaendelea kupiga story hapa za ustawi wa jamii na nini pamoja na ukatili wa kijinsia. So tumeishia kwenye kuzuia lakini pia kukomesha kabisa vitendo vya ukatili wa kijinsia, na umezungumzia jinsi ambavyo sheria ya watoto Tanzania pamoja na masuala mazima ya ustawi yanavyosaidia pia kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia ikiwemo kuyakomesha kabisa. Lakini kuna sehemu naona kama kuna utofauti kidogo, labda kama nitakuwa nakosea utanirekebisha. Nchi za Ulaya tunaona baadhi ya wachezaji wenye majina makubwa, kuna kesi ambazo wanapitia hususan hizi za ukatili wa kijinsia kwa watoto, na mwingine utakuta tu labda ni alimshika tu bega mtoto wa kike bila ridhaa yake, na inakuwa kesi kubwa kweli kweli. Kwa Tanzania huku au naona yani ukimshika bega mtoto wa kike na nini, yani ni jambo dogo sana na hakuna hata mtu ambaye atakuangalia. Sasa sijajua yani kuna utofauti wowote au ni basi tu utekelezaji wa sheria umelala.
Sisi sheria yetu pia, sheria ya Tanzania, sheria ya mtoto, sheria namba 21 ya mwaka 2009, kama nilivyosema imefanywa marekebisho mwaka 2019, inazuia vitendo vya namna hiyo kwa sababu navyo ni vitendo vya ukatili. Kumgusa mtu sehemu ambayo labda tuseme sehemu zake ambazo tunasema ni sehemu za nyeti au sehemu za siri bila ridhaa yake. Umeona? Hata mtu labda kumgusa tu kwenye ziwa au kumgusa sehemu yoyote tu hata kwenye paja bila ridhaa yake ni kosa.
Ndio, ndio.
Ni kosa kabisa, tena ni kosa la jinai. Mtu akishtakiwa anatakiwa achukuliwe hatua za kisheria. Lakini kama ulivyosema kwamba yani tunachukulia poa tu, ila tena mimi nimeona vitendo hivi sana, mimi huwa sivipendi sana.
Kweli
Kwa mfano kama unaenda kupanda kwenye hivi vyombo vyetu vya usafiri, daladala, konda kasi usafiri wa umma hizi daladala, konda amesimama pale mlangoni, kila anayeingia anampiga piga tu, anampiga kwenye deba, au anakwenda tu anamgusa mtu, bwana, chukua usafiri huu bila, yani hivi vitendo na watu wanachukua kama ni vitendo vya kawaida, lakini kwa kweli sio vitendo vya kawaida.
usafiri wa umma. Kawaida.
Tena wana tabia ambayo mimi huwa nawaangalia sana. Wanafunzi watoto wa kike wanapenda sana kuwapiga piga mabega, anamshika mkono, anamvuta bila ridhaa yake, ni ukatili. Kwa hiyo jamii inatakiwa ijue kwamba vile vitendo havitakiwi kabisa. Ni vitendo vya ukatili.
Wakati ustawi wa jamii Wanaadhimisha maadhimisho ya miaka 50. Moja kati ya changamoto ambayo walisema inawarudisha nyuma sana kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia ni pamoja na maendeleo ya sayansi na teknolojia, ambapo sayansi na teknolojia walisema inabomoa mila na desturi ambazo mwisho wa siku zinaenda kubomoa pia jamii. Sasa sijajua, yani kwa sababu tayari mmeshalitambua tatizo, kumbe ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Nyie step ya kwanza pale huwa inakuwa ni nini sasa ili kuhakikisha kwamba hii jamii ambayo nyie mnapambana kuijenga kila siku haibomoki na endelea kuwa imara zaidi kama ambavyo malengo yapo?
Ya, ni kweli haya maendeleo ya sayansi na teknolojia kwa kweli yamechangia sana kubomoa maadili. Mimi niseme hivyo, yamechangia.
Ndio? Ndio?
Ingawa tukija kwa upande mwingine pia yamesaidia, lakini pia kwa upande mwingine yamechangia kubomoa maadili. Kwa mfano, tunaona sasa hivi hii matumizi ya hizi simu za tunaziita simu za nini?
Simu janja, smartphone.
Simu janja hizi, smartphones. Hizi smartphones bwana, na hawa watoto wanazitumia sana na ni wako vizuri katika kutumia hizi simu. Hizi simu bwana, ukigusa hata ukiwa unagusagusa tu sehemu inaweza kukuletea picha za ajabu na nini, unaona eh? Kwa hiyo watoto wengi wamekuwa wakitumia hizi simu kuangalia vile vitu ambavyo havifai.
Eh, eh, ndio.
Watoto wamekuwa yani kwa sababu hizi simu si unajua matumizi yake kwamba ukiandikia niletee kitu fulani inakuletea, umeona eh?
Ndio.
Lakini ina picha, kwa mfano hizi picha za pornography, picha ambazo hazifai pia zimo kwenye simu.
Ndio, ndio.
Sasa watoto wetu wamekuwa wakitumia hizi simu, na tena kuna wazazi wengine ambao wao wamekuwa wakiwanunulia watoto simu, na tumesikia tu hivi hivi karibuni kwamba kuna hata picha zingine zile za watoto zile pia kumbe nazo sio nzuri.
Ndio.
Kuna baadhi sio nzuri, hawa watengenezaji wanaweka vitu ambavyo sio vizuri. Kwa mimi naweza nikasema kwamba hii matumizi ya au kukua kwa sayansi na teknolojia kumechangia pia kubomoa maadili kwa watoto. Na imechangia pia katika tunavyosema kwamba katika ukatili pia imechangia sana. Kwa sababu tunaona sasa hivi kuna kesi nyingi za ulawiti. Sasa tunarudi sasa tulizoea kusikia kwamba watoto wamebakwa, na maana walikuwa ni watoto wa kike. Lakini sasa hivi kuna kesi nyingi za kulawiti, na maana hao nao lawitiwa na watoto wa kiume.
Ndio.
Watoto wa kiume wanafanyana vitendo vya ukatili. Kesi hizi zimekuwa ni kesi nyingi, umeona eh? Na vitu vyote hivi tunaangalia wamejifunza wapi? Kwa sababu kwenye jamii zetu havikuwepo. Lakini kupitia hii mitandao ya kijamii au kupitia hizi simu zetu hizi, wengine wanaziita simu janja, watoto wameweza kujifunza vitu namna hiyo kupitia hata kwenye simu, umeona eh? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba huku kukua kwa sayansi na teknolojia kwa upande mwingine kwa kweli kumesababisha kubomoa maadili au kumesababisha mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu.
Ni kweli maendeleo ya science na teknolojia yamepelekea kubomoka kwa maadili, na sio tu kupelekea kubomoka, yani ni yanaendelea kubomoka.
Ni kweli kabisa.
Sijui unanielewa?
Lakini kama ulivyosema kwamba sisi sasa kama ustawi wa jamii tumejipanga vipi?
Eh, ndio.
Tumejipanga vipi katika sasa kukabiliana na hili? Sisi tunaendelea kutoa elimu.
Ndio.
Tumeendelea kutoa elimu kushirikiana na wizara zingine, mfano Wizara ya Elimu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini na wizara zingine. Kwa mfano kama sisi tunajipanga, tuna kwenda mashuleni kutoa elimu, tunatoa elimu ya ukatili. Watoto wajue mtu akifanyia ni vitendo vya ukatili ni vipi, unaona mtu akimgusa, mtu akifanya kama ulivyosema kwamba mtu akimgusa hapa, mtu akimgusa bega, mtu akimgusa kifua, mtu akimgusa sehemu za makalio, mtoto ajue kabisa kwamba hiki ni kitendo cha ukatili na atoe taarifa.
Ndio.
Umeona, atoe taarifa. Lakini pia tunawafundisha na pia hata walimu wale, kuna wengine hawana elimu sana ya ukatili, kwamba unaweza ukamtambuaje mtoto aliyefanyiwa ukatili. Zipo njia mbalimbali ambazo mojawapo ni mtoto yule kwanza anakuwa anajitenga, lakini pia anakuwa na wasiwasi. Yaani mtoto alikuwa na wasiwasi anajitenga, ukimuuliza tu maswali mawili matatu utagundua kabisa, sisi wataalamu tunajua kabisa kwamba huyu mtoto anapitia ukatili.
Na ukiendelea kumhoji sana utagundua amefanyiwa kitu 1 2 3, utagundua. Naona. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunaendelea kutoa elimu mashuleni, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali, kwa mfano kama kupitia chombo hiki pia najua kuna watu wanasikiliza kule wanajua kwamba kumbe mtu ukifanyiwa kitendo hiki ni ukatili.
Ndio.
Unaona, kwa sababu wakati mwingine kama tulivyosema sio ridhaa yake. Lakini watu wanachukulia kawaida tu. Tena kuna mtu mwingine, mtu anaweza tu mtu akagusa mtu akanapita akamgusa kwenye makalio. Yaani huo ni ukatili mbaya sana. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue kwamba kuna vitendo ambavyo wakati mwingine hatujui, lakini sisi tumejipanga, tunaendelea kutoa elimu maeneo mbalimbali, hasa mashuleni. Tumejipanga, tunaendelea kutoa elimu, lakini pia vyuoni, elimu bado zinatolewa ukatili. Kwa mfano kama mashule, kama vyuoni, mashuleni, hasa tukisema vyuoni, ukiachana na hizi shule za msingi, sekondari, kuna tabia moja ya kwamba unakuta wale tunaita nini, wakufunzi,
Ndio.
Unakuta labda yeye amemtaka mtu fulani, amemtaka msichana fulani. Sasa kitu atakachomfanyia anamfelisha mtihani. Tunaposema kumfelisha ni kwamba amemfanyia kwa makusudi, amemfanyia kwa makusudi ili mradi tu amkubalie ile hoja yake. Umeona? Kwa hiyo unakuta huyu mtu yani inamuathiri kisaikolojia, unakuta sasa anaangalia kwamba sasa hapa mimi nikidisko itakuwaje? Kwa hiyo inabidi akubali tu, lakini inakuwa sio, yani sio ridhaa, hakuwa amependa kile kitu kukifanya. Umeona? Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu, na ndio maana unakuta sasa hivi mpaka vyuoni kumeanzishwa madawati ya kijinsia, ili kwamba huyu mtu akifanyia hicho kitu awe na sehemu ya kulalamika. Wakati mwingine anaogopa kwamba anakwenda kutoa wapi hii taarifa. Lakini ikiwepo vitu kama hivyo, hata wale watu wenye nia ya kutenda hicho kitu, basi kidogo itafanya wawe na woga fulani wa kufanya hivyo vitu, kwa sababu wanajua kumbe kuna sehemu hizi taarifa zitafanya nini, zitapelekwa, kuna sehemu zitaripotiwa. Kwa hiyo hii imesaidia sana katika kupunguza hivi vitendo vya ukatili. Kama sio kuvimaliza, basi angalau hata kuvipunguza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo bado serikali tunaendelea kupambana kuona kwamba sasa ni kwa jinsi gani tuendelee kupunguza hivi vitendo vya ukatili.
Ndio.
Ndio.
Anaitwa Kagemulo Runyoro. Huyu ni afisa ustawi wa jamii kutokea halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu ya muda, ningependa tuzungumzie jinsi ambavyo maendeleo ya science na teknolojia yanapelekea kijana wa Kitanzania kukutana na ile hali ya tunaita storm. Utanisaisha kama nitakuwa nimepatia au nimekosea, lakini kikubwa tu ni kwa jinsi gani maendeleo ya science na teknolojia yanapelekea storm kwa kijana na vitu huwa vinakuwaje hivyo.
Aha. Sawa. Hapa tumeingia kwenye mada nyingine sasa, naona inahusu sasa vijana. Kama tulivyosema hapa tumeangalia mtoto, lakini hapa tuangalie kijana.
Ndio.
Kijana ni nani? Kijana wengine wamemtafsiri kwamba ni mtu yeyote wa kike au wa kiume mwenye umri wa kuanzia miaka 15 mpaka 35. Huyu tunamuita ni kijana.
Ndio.
Ingawa wengine wamesema kijana ni kuanzia miaka 18 mpaka 45. Lakini sisi tuchukulie huyu sasa hapa kijana kwamba ni ile kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Na kijana wako tunao wa vijana wadogo, lakini pia kuna vijana wakubwa.
Ndio.
Vijana wadogo ni ile kuanzia miaka 15 mpaka miaka 24. Hawa ni vijana wadogo. Na wale vijana wakubwa ni wale wanaanzia miaka 25 mpaka miaka 35. Hawa sasa ni vijana wakubwa. Kwa nini tunasema hawa ni wadogo?
Na ndio hao wenye smartphone.
Kwa nini tunasema hawa ni wadogo na hawa ni wakubwa?
Ndio.
Hawa ni wadogo kwa sababu wengine tunasema labda bado wana akili fulani za kitoto. Bado wana akili fulani, mambo fulani ya kitoto.
Miaka 24 hao kushuka chini.
Kuchuka chini.
Ndio.
Miaka 15 mpaka 24 bado wana mambo fulani hivi, bado wanaishi na ndoto. Yaani bado wanaishi kwa ndoto. Lakini kuanzia ile miaka 25 kwenda mpaka 34, hawa ni vijana wakubwa ambao sasa wanaishi maisha ya kiuhalisia.
Uhalisia.
Kiuhalisia. Kwa nini nasema kiuhalisia? Mara nyingi utakuta hawa vijana wadogo yuko chuoni anasema, aha, sasa mimi hapa nasoma, nikimaliza form 6 na kwenda Chuo kikuu, nikimaliza chuo kikuu nitakuwa na maisha mazuri, nitanunua mimi gari zuri. Tena wengine wanasema nini, kuna magari yanaitwa nini, Lamborghini.
Lamborghini.
Nasikia sasa tena kusema gari Lamborghini mimi nitanunua, nitajenga gorofa, sio nitakuwa, yani wanaishi kwenye ndoto.
Ndio.
Naona wanakuwa na ndoto. Lakini sasa wale unakuta sasa wale vijana kuanzia miaka 25 mpaka 30 sasa wameanza kuishi maisha ya uhalisia. Unakuta ni kijana labda tayari amemaliza chuo, labda amepata kazi au ameanza tu kupambana mwenyewe, amejiajiri. Kwa hiyo sasa anapambana na hali yake, anapambana na maisha. Kwa hiyo kumbe sasa anaanza kuona uhalisia wa kile alichokuwa anafikiria, ile ndoto aliyokuwa nayo sasa kumbe sasa maisha yako hivi. Na unakuta ni umri wa kijana ambaye labda mwingine ameanza kuwa na familia, umeona? Kwa hiyo ni kijana ambaye sasa akili yake sasa imeanza kufanya nini? Kuwa ya kiutu uzima sasa. Kwa hiyo tunaweza tukaona hizi aina mbili za vijana. Sasa kama ulivyosema, sasa tuje kwenye hii swali lako au mada yako kwamba tunaona pia vijana wengi wameathirika na kukua kwa teknolojia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unakuta vijana wengi, unajua hata sisi wazazi tunamwambia mtoto ukimaliza form 4 nitakununulia simu. Au wengine mpaka form 6, kwa sababu wanafunzi wanapokuwa form 5 na 6 pia hawaruhusiwi kutumia simu. Kwa anapokuwa amemaliza form 6 ili angalau unamnunulia simu ili aweze kuapply, afanye vyuo sijui na nini. Sasa ndio sasa wakati huo sasa unakuta naye sasa ameanza kuingia kwenye mtandao kuona huku kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo mwingine unakuta kabisa inamtoa kwenye reli kwa sababu ya kuangalia, unakuta mtu muda mrefu badala ya kufanya kazi na huu ndio uhalisia wenyewe.
Ndio.
Yaani unaweza kukuta nyumbani hawa vijana baada ya kufanya kazi yeye muda mwingi yuko na simu. Muda mwingi yuko na simu, sio wanaangalia, sio ameangalia sio vitu gani, sio amefungua huku, sio anaangalia mpira kwenye simu, sio anaangalia. Kwa hiyo muda mwingi sana wanautumia kwenye simu. Baadhi ya vijana ambao ni wengi, muda mwingi wao huko kwenye mitandao, wao huko kwenye nani huko, na ndiko unakokuta kwamba wengine wanaathirika sana na haya matumizi ya simu.
Maybe kama una chochote cha kumalizia, kwa sababu inatakiwa tu sign out, tuwaachie watu muda wao na wenyewe waje kufanya vitu vyao hapa.
Ndio. Sawa, na mimi nashukuru sana kwa kuleta mada hii, kwa sababu mada hii kwa kweli ni ndefu sana na inahitaji muda mwingi, inahitaji muda mwingi wa sisi kutoa elimu ili jamii iweze kuelewa. Lakini nachoweza kusema ni kwamba ukatili sasa hivi unakuwa kwa kasi sana. Ukatili unakuwa kwa kasi, lakini na hata sisi ambao ni tunafanya kazi katika kupinga vitendo hivi vya ukatili, na sisi pia tumejipanga kufanya kazi, lakini kikubwa ni kwamba sasa jamii au wazazi pia tusaidiane katika malezi. Unajua hiyo yote mambo yanazidi kukua kutokana na watu au wazazi kupunguza majukumu yao ya malezi.
Ndio.
Jukumu la wazazi pia wamepunguza malezi. Malezi kwa sababu mzazi huwezi kumnunulia mtoto mdogo simu. Sio maadili mazuri, sio kitu kizuri. Lakini pia tunaangalia pia wazazi kwa sababu ya maisha yalivyokuwa, wanakimbizana na maisha, wanakimbizana na kutafuta chochote kwa ajili ya familia, tunasahau kuangalia watoto wetu nyumbani. Kwa mfano mtu anaondoka asubuhi saa 12, unarudi nyumbani saa 2, saa 3. Sasa umechukua muda gani katika kuangalia watoto? Je, umeongea na watoto, umeangalia watoto? Kwa sababu hiyo yote tunasema hivi, chanzo kikubwa kinaanzia kwenye malezi. Kwenye malezi. Kwa hiyo mimi nipende kuasa jamii, hasa wazazi, tujitahidi sana kuweza kuangalia watoto wetu, kuweza kujitahidi kuwafundisha, lakini pia na kuongea na watoto, kwa sababu watoto wengine pia hawajui. Kwa hiyo mzazi wewe mwenyewe ndio huwa sasa ndio mwalimu wa kwanza katika kumfundisha mtoto na kumwelekeza mtoto wako ili aweze kushindana sasa na vile vitendo ambavyo anakutana navyo huko barabarani, mashuleni, popote anapokuwa. Aweze kushindana navyo vile vitendo ambavyo sasa vitapelekea yeye kuweza kufanyiwa ukatili. Ndio.
Mzazi unatakiwa uwe mwalimu wa kwanza kwa mtoto wako kuhakikisha kwamba unamwepusha na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Anaitwa Kagemulo Runyoro, afisa ustawi wa jamii kutokea Ilala ya Dar es Salaam, Tanzania.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.